بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Muharram mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu Ma hiya Salafia للشيخ عبد الله بن عبد الرحيم البخاري حفظه الله، tulifikia النقطة السابعة الخاتمة، وفيها كلمات مضيئة. Nukta ya saba ambayo ndiyo hitimisho, na ndani kuna maneno mazuri ameyanukuu kutoka kwa wanawavyuoni katika wema waliotangulia. Qala marra ma'ana ayuha al-ahibba fi hadhihi al-jawlati al-mukhtasara taqrirat muhimma, metangulia katika mzunguko huu mfupi tuliozunguka mambo muhimu sana aliyobainisha Sheikh hafidhahullah. يجب على المرء الحريص على نجاة نفسه وفكاكها لزوم ما دلت عليه من التمسك بالأمر العتيق طريقة سلف الأمة الصالح. Ni wajib juu ya mtu ambaye anapupa ya kuiokoa nafsi yake na kuiachilia huru nafsi yake kutokamana na upotofu, awe atalazimiana na maelekezo yanayopatikana katika maelezo tuliyotangulia kuyataja katika kushikamana na amri kongwe, njia ya wale wema waliotangulia katika huu umma. Qala ta'ala: faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada, ambaye atarajia kukutana na Mola wake apate malipo mazuri kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi na afanye amali njema, na amali njema ni ile ambayo itafungamana au itaafikiana na yale aliyoyafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakayafuata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu anhum ajma'in, wala asimshirikishe Mola wake katika ibada kama hiyo yoyote yule. Qala wa qala subhanahu wa ta'ala: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira, hakika nyinyi muna mfano mzuri kwa mtume wa Allah alayhi salatu wassalam, kwa yule anayetarajia kukutana na Mola wake ili amlipe malipo mazuri kesho, na yule anayetarajia siku ya mwisho na kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. قال: وهنا أزيد على ما سبق نقله عن الأئمة من حضهم وحثهم وأمرهم بلزوم طريقة السلف الصالح كلمات نيرات مضيئة. Na hapa mwandishi asema naongeza juu ya yale Tuliyotangulia kuyanukuu kutoka kwa maimamu wa ilmu katika huu umma, katika kuhimiza na kuamrisha kulazimiana na njia ya wema waliopita, as-salafu salih, neno ambalo leo wengi katika Waislamu waliogopa sana. Bimaana sijui kumejengwa fikra gani kwa watu kiasi cha kuwa wakisikia as-salafu salih kama washtuka. As-salafu salih ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu anhum ajma'in. Na ni wajib juu yangu mimi na wewe, ni wajib kuwafuata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala hatuwezi kuifahamu hii dini ufahamu wa sawa mpaka tuwafuate salafu salih. Na yoyote mwenye kuiwacha hii njia ni lazima atapotea, apende akatae. Hawezi kuifahamu hii dini mpaka aifahamu kama walivyoifahamu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna pa kukimbia, ni wajibu na ni lazima uifahamu dini yako kama walivyoifahamu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana huwezi kuja leo ukatoa tafsiri mpya ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, tafsiri ambayo hawakuifahamu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu anhum. Wala hauwezi leo ukaleta ufahamu wako katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ufahamu ambao hawakuufahamu wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao ndio waliomsikia na kuinukuu hii dini kutoka kwa Mtume sallam kuifikisha kwa huu umma. Kwa ukiambiwa ufuate as-salafu salih, maana yake ni uwafuate hawa wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuifahamu hii dini, jambo ambalo hakuna anayeweza kulikwepa. Kwa hapa kuna maneno ambayo yatatupa nuru katika njia yetu. Nudhakiru biha idhi dhikra tanfa'u almu'minin, sema tukumbushana, kwani ukumbusho humnufaisha mu'min. Famin dhalika, na leo nafikiria mimi nitalizungumzia hili peke yake. Hii kalima aliyoizungumza Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala, al-Khalifatu al-Adil, yatosheleza kuwa ni muhadhara mzima, au mwandishi akaandika kitabu kikubwa katika kusherehesha haya maneno ya huyu khalifa mwadilifu radhiyallahu anhu. قال سأل أحد عمال الإمام عمر بن عبد العزيز رحمه الله تعالى عن الأهواء. Mmoja katika ummal wale anaowaweka kama viongozi katika sehemu mbalimbali alimuuliza Khalifa Umar ibn Abdul Aziz kuhusu mambo ya uzushi. Fakataba ilayhi qailan, akamwandikia barua kumrudishia jawabu kwa kusema: amma ba'd fa inni usika bitaqwa Allah. Jambo la kwanza kabisa na kuhusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lianna taqwa hiya sabab kul salah. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio sababu ya kila aina ya kutengenea na kila aina ya kufaulu fi dunya wal akhirah, hapa duniani na kesho akhira. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wasia aliyokuwa akiwapa masahaba, jambo la kwanza kabisa asema usikum bitaqwallah, usikum bitaqwallah, na wahusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na nini maana ya taqwa? Taqwa An taj'ala bainaka wa baina ghadabi Allah subhanahu wa ta'ala wiqayatan taqiqa minhu, ni uweke baina wewe na ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala kizuizi kikuzuie wewe usizipate ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala na hasira zake. Wadhālika bimtithali al-awamir wajtinabi an-nawahi, na hili jambo litapatikana kwa wewe kutekeleza maamrisho na kujiepusha na makatazo. Hadhihi hiya taqwa. Taqwa maana yake ni utekeleze maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na ujiepushe na makatazo aliyokukataza Allah subhanahu wa ta'ala. Bali huu ni wasia ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewahusia wa mwanzo na wa mwisho. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, tumewahusia wale waliopewa kitabu kabla yenu na nyinyi pia mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya nyingi Allah subhanahu wa ta'ala amrisha watu kumcha. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsum ma qaddamat lighadin wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Tizama hapa katika aya moja arejelea mara mbili al-amru bitaqwallah, kuamrisha kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hili neno ukilisikia taqwa Allah, maana yake ni uweke baina wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, au baina wewe na ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala na adhabu yake kizuizi. Na kizuizi hicho kitapatikana kwa kutekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo. Kisha akamwambia waliqtisadi fi amrihi, na kuwa kati na kati katika maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo ilivyo sunna, kuwa hakuna katika sunna kupita mipaka, kuwa na ghulu, wala hakuna katika sunna kuwa na jafaa, ukawa na ususuwavu kiasi cha kuwa ukawacha maamrisho aliyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wattiba'i sunnatihi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, وترك ما أحدث المحدثون بعده مما جرت به سنته وكفوا مؤنته، نكفواتا سنة يمتوم صلى الله عليه وسلم، kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuachana na yale ambayo wameyazua wale walioyazua baada ya kuwa sunna yake Allah subhanahu wa ta'ala aliyoamrisha. Hapa akasema wattiba' sunnatihi, ay ittiba' ma anzala Allah subhanahu wa ta'ala min alhaqqi walhuda ala rasulihi, kufuata kile alichokiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika haki na uongofu. Kadhalika hiyo sunna wameifuata masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Falwajibu an yusaru ala minwalihim, wajib ni kuwa kila mmoja afuate njia ya masahaba, an yasluka maslakahum, afuate njia walioipitia masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala yakhruj an hadha at-tariq al-mustaqim alladhi jaa fi kitabillah wa sunnati rasulih sallallahu alayhi wasallam, asitoke na kuteteleka katika hii njia iliyonyooka ambayo imekuja katika Qur'an na sunna ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema wa tarki ma ahdatha almuhdithuna ba'dahu, na kuacha yale walioyazua wazushi baada ya kuondoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam katika huu umma.
Mimma jarat bihi sunnatuhu wa kufu mu'natahu, ay faqad kufu tilka al-umur, faqad kufu tilka al-umur, wametoshelezwa mambo haya wala hawana haja hadhi ya mambo ya kuzua, wametoshelezwa bima anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala min alwahi, wametoshelezwa kwa ule wahi alioteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake, wa bima jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min as-sunan, na zile sunna alizotuletea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Falaysu bihajatin an ya'tu bi ashya kharija an dhalika, hawana haja ya kuja na mambo ambayo ni nje ya yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bal wala yajuzu li ahadin an yudhifa shay'an laysa minha, haijuzu kwa mtu yoyote kuongeza chochote ambacho si katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo umetoshelezwa wewe na yale yaliyokuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hakuna haja ya kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama ahlul bid'ah ni ngapi katika sunna wameziwacha za mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kuingia katika uzushi, na wao wenyewe huwa wakubali. Mara nyingi hawa watu ambao wameingia katika bid'a huwa hawaonji ule utamu wa sunna, hawajui ule utamu ulioko ndani ya sunna. Ndio ukaona ukimwamrisha mtu sunna, kuna jawabu ambalo nimewahi kulisikia mara nyingi kuwa kwani wewe ushafuata sunna ngapi za Mtume sallallahu alaihi wasallam? La, ni kweli nahnu muqassirin, wallahi tuna upungufu katika kufuata sunna za Mtume sallam. Sunna nyingi hatujaweza kuzifuata. Lakini sasa hii ni hujja alaika anta, ni hujja dhidi yako. Kwa nini? Ikiwa wakubali kuwa mtu wa sunna hajaweza kufuata sunna zote za Mtume sallam, kwa nini basi wewe uzue katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na bado hujamaliza kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mwanzo ungeanza kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ukazitekeleza zote ikiwa utaweza. Ikiwa huwezi, basi umetoshelezwa na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna haja kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa Umar ibn Abdul Aziz akasema, wakufu mu'natahu fa'alayka biluzumi sunnati, ay ittabi'i sunan wahdhar albid'a, fuata sunna na utahadhari kutokamana na uzushi. Wasluk almaslak alqawim, fuata njia hii iliyonyooka. Wasir ala sirat almustaqim alladhi jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, ifuate hii njia iliyonyooka aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa alladhi kana alayhi ashabuhu, na ndiyo njia ambayo waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa innahum as-sabiquna ila kulli khair, masahaba ndio waliotangulia katika kila khairi. Bal walharisuna alayhi, masahaba wanapupa zaidi ya kufanya khairi. Waltahdhar min albid'a allati uhdithat ba'dahum, tahadhari na uzushi uliozuliwa baada ya masahaba. Hapa akamwambia fa'alayka biluzumi sunnah fa innaha laka biidhnillahi isma, ay ismatun min az-zalal wa min ad-dalal. Limadha? Li'annaha haqqun jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min 'indi Allah subhanahu wa ta'ala. Kufuata sunna ni isma, itakuhifadhi wewe kutokamana na upotofu. Kufuata sunna ni isma kwa sababu aliyezungumza ile sunna ni maasum, na isma yapatikana kwa mtu ambaye ni maasum. Ama kwa yule ambaye waweza kupata na kukosea, basi yule si maasum, aweza kukosea katika maneno yake ikawa ni njia ya kukupeleka wewe katika upotofu. Kwa hiyo ukishikamana na sunna, umeshikamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye Allah subhanahu wa ta'ala Amemuhifadhi kutokamana na makosa. Kila alichokuja nacho ni haki kwa sababu chatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ukitaka isma, shikamana na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa'lam anna an-nas lam yuhdithu bid'atan illa waqad madha qablaha ma huwa dalilun 'alayha wa 'ibratun fiha. إذ قد مضى في كتاب الله سبحانه وتعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ما يبين أنها ليست حقا، يعني البدعة، لأنها مخالفة لما جاء في الكتاب والسنة. Imekuja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya wazushi kuzua bid'a zao, kuthibitisha kuwa hiyo njia wanaoifuata ni njia potofu, si ya haki, kwa sababu imekhalifu Qur'ani na Sunna. Faddinu qad kamula washari'atu qad istaqarrat, dini ishakamilika na sheria baada ya kufa kwa Mtume sallama hakuna anayeweza kuongeza chochote juu ya ile dini aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tizama mfano Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu arda. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake aliwasalisha masahaba salatu tarawih tunaoifahamu, qiyamul layl, usiku wa kwanza, wa pili na watatu takriban. Kisha akawacha kwa kuchelea kuwa isije ikafaradhishwa juu yao, akawacha kuswali na wao jamaa, ikawa waswali makundi kwa makundi. Alipokuja Umar radhiyallahu anhu arda, akawakusanya masahaba nyuma ya imamu mmoja. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna tena kuchelea ile swala kufaradhishwa. Ndiyo maana Umar radhiyallahu anhu akawa baada ya kuondoka hofu ya kufaradhishwa ile sala akawakusanya masahaba nyuma ya imamu mmoja. Kwa masahaba walikuwa wafahamu kuwa sheria imekamilika na haiwezi kuongezeka baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huu ni mfano wa kuonyesha namna walivyofahamu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Mtume sallallahu aliwacha kile kitendo kwa kuchelea isije ikafaradhishwa juu ya huu umma, lakini baada ya kufa Umar akawakusanya tena watu nyuma ya imamu mmoja, kwa kuwa ile hofu ishaondoka kwa kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa sheria haiwezi kubadilika. Bimaana hata wakaswali kila Ramadhani qiyamul layl kwa jamaa, haitafika siku kuwa leo imebadilika kutoka katika kuwa ni mustahab, ni sunna, ikawa ni faradhi. Hiyo tafahamiana tunachozungumza. Kwa Umar ibn Abdul Aziz hapa asema wa'lam anna an-nas lam yuhdithu bid'atan, jua kuwa watu hawatazua uzushi, illa waqad madha qablaha ma huwa dalilun 'alayha wa ibratun fiha, isipokuwa kumetangulia katika Qur'ani na Sunna kinachothibitisha kuwa hiki kitendo wanachokifanya ahlul bid'a sio haki, kwa sababu kimekhalifu Qur'an na Sunna. Kisha akasema fa inna sunnata inma sannaha man alima ma fi ikhtilafiha min al-khata'i waz-zalali wal-humqi wat-ta'ammuq. Kwani hii sunna, hakika hii sunna aliyoiweka ni yule ambaye alijua wale watakaoikhalifu hii sunna, yale makosa yao watakaoingia ndani yake, na upotofu watakaoingia, na ujinga watakaokuwa ndani yake, na kupita mipaka na kufanya ghuluu katika mambo. Ay laqad jaat as-sunna min indillah, hii sunna yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa alladhi sannaha wa shara'aha wa awhaha ila rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Allah ndiyo aliyeiweka hii sunna, ndiyo aliyoamrisha hii sunna na kuileta kuwa ni wahi kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Fahuwa ya'lamu ma khilafuha min al-khata, ma fi khilafiha min al-khata. Allah yuwajua kuwa kinyume cha sunna ndani yake kuna nini?
Kuna makosa, ajue yale makosa yaliyoko katika chochote kitakachokuja kiende nyuma ya sunna. Wadhalal, na ajue ule upotofu ulioko ndani yake. Wa ala hadha fasunna fiha alisma, hii sunna ndani yake kuna isma, kuna kuhifadhika kutokamana na upotofu. Kwa nini? Kwa sababu yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fardha li nafsika ma radhiya bihi alqawmu li anfusihim. Alqawmu huna humu sahaba, wanaokusudiwa hapa hawa watu ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fala takhruj an tariqatihim, usitoke nje ya njia ya masahaba. Fala takhruj an tariqihim, usitoke nje ya njia ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala tatasawwar anna ma anta alayhi min albatil haqqun dhafirta bihi, usidhanie kuwa kile ulichokuja nacho wewe kipya kuwa ni haki umeishindia wewe. Wa annahu hujiba an ashabi nabii sallam falam yadhfaru bihi, na kuwa masahaba wamewekewa pazia hawakuiona ile haki umeiona wewe. Hata siku moja hilo jambo haliwezekani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusu lile pote litakalookoka kutokamana na upotofu na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kesho akhira, akasema hum ala ma ana alayhi alyawma, au man kana ala ma ana alayhi alyawma wa ashabi. Kwa sababu masahaba huwezi wewe kujishindia haki ambao wao hawakuiona, hata ukafanya jambo gani. Fardha li nafsika bima radhiya bihi alqaumu li anfusihim, basi nafsi yako iridhie kile ambacho masahaba walijiridhia kwa nafsi zao. Fa innahum as-sabiqun, kwani wao ndio waliotangulia katika kila khairi. Wa innahum an ilmin waqafu, ay anna almanhaj alladhi saru alayhi, ule mfumo ambao masahaba waliofuata, inma saru ilayhi an ilmin waqafu alayhi min kitabillah wa sunnati rasulih sallallahu alayhi wasallam falam yabtadi'u. Masahaba ile njia walioifuata wameifuata kwa kuwa wameona ile njia katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bibasarin nafidhin kaffu, na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kile ambacho wamekoma na kukiwacha, wamekiwacha kwa kuwa waona mbali sana. Ay ma aqdamu anna ma aqdamu alayhi faqad aqdamu alayhi ala dalilin wadih, kile walichokifanya masahaba na walichotangulia kukifanya wamekifanya kwa dalili iliyo wazi. Wama tarakuhu wakafu anhu inma tarakuhu bibasarin nafidhin, na kile walichokiwacha wamekiwacha kwa kuwa wao waona mbali zaidi katika hii dini kuliko mtu yeyote aliyekuja baada yao. Qala walahum kanu ala kashfi al-umuri aqwa, ay hum aqwa an-nas min ghayrihim ala idahi ma yuhtaju ila idahihi. Kama kuna watu wana nguvu katika kubainisha kile kinachohitajika kubainishwa, basi ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wahum ab'adu an-nas amma fihi ad-darar, masahaba ni katika watu ambao wako mbali kabisa na chochote ambacho ndani yake kuna nini, kuna madhara. Kwa hiyo wao wana nguvu zaidi ya kuvumbua mambo. Wa bifadlin fihi law kana ahra, ay aula min ghairihim fi ma'rifati al-haqqi was-sayri alayhi. Masahaba ndio aula zaidi kuifahamu haki na kuifuata haki. Kwa lau kama hicho wanachokifanya wewe katika uzushi ni haki, basi wangelianza wao kukifuata. Fala in kana alhuda ma antum alayhi, ay ayuha almutaakhirun, enyi mliokuja baada ya masahaba, ikiwa uongofu ni hicho mlichokuja nacho, ya ahla alahwa'i walbid'a, enyi wazushi, laqad sabaqtumuhum ilayhi, ay anna alhaqqa qad fata as-sahaba wa lam yadhfaru bihi wa antum dhafirtum bihi, itakuwa haki Imewapita masahaba hawakujishindia, mmejishindia nyinyi baada ya wao kuondoka. Wa hadha la yumkinu an yakun, jambo hili haliwezekani. Haiwezekani kuwa wanaokuja baadaye wakaiona haki ambayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuiona. Lianna alhaqqa huwa ma alayhi au ma kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu haki ni ile waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa ikiwa kile mlichokuwa nacho ni haki, basi mtakuwa mmewatangulia masahaba nyinyi katika haki, na hilo haliwezekani. Wala in qulta inma uhditha ba'dahum ma ahdathahu illa man ittaba'a ghayra sabilihim wa raghiba binafsihi anhum, wa hadha sahih. Ama ukisema yale yaliyozuliwa baada yao hakuyazua aliyeyazua isipokuwa yule aliyewacha njia yao akaichukia kuifuata kwa nafsi yake njia ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisema uzushi ni hivyo, basi haya maneno yako itakuwa ni sahihi, kwa sababu aliyezua ni kuwa amewacha njia ya waumini ambao ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala laqad takallamu fiha bima yakfi, masahaba walizungumzia kuhusu hii dini kwa yale yanayotosheleza. Wawasafu minhu ma yashfi, na wakaieleza kwa maneno ambayo yaponya. Anna ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hum as-sabiquna likulli khair, masahaba Mtume sallama ndio waliotangulia katika kila khairi. Wa humul harisuna alayhi, na ndio wenye pupa juu ya khairi. Fala yumkinu an yasbiqahum ghayruhum, haiwezekani yoyote kuwatangulia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad takallamu bima yakfi amma ahdathahu an-nas, na wameizungumzia hii dini kwa kile kinachotosheleza kutokamana na yale walioyazua watu baada yao. Faqad takallamu fi umuri al-aqida wa fi masail al-ilmi bima yakfi, masahaba wamezungumzia katika mambo ya itikadi na katika mambo ya ilmu kwa yale yanayotosheleza kwa yule anayetosheleka. Thumma qal fama dunahum muqassir wama fawqahum muhassir, kwa yule ambaye atawacha mfumo wa masahaba akawa atafanya upungufu, basi huyu ataingia katika ususuwavu. Na yule ambaye atafanya ghuluu akajiona aweza kufanya zaidi ya walivyofanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu pia atapotea aingie katika ghuluu kama walivyofanya nani? Al-Khawarij. Laqad qassara dunahum aqwamun fajafau, kisha akaeleza hapa kuna watu walifanya upungufu wakawa na ususuwavu, ikawa wawacha mpaka yale maamrisho walioamrishwa kisheria. Watamaha anhum akharuna faghalaw, ay takabbaru anhum, kuna wale waliofanya kibri wakajiona wajua zaidi kuliko wao, wakafanya ghuluu, wakapita mipaka. Wa innahum baina dhalika la ala hudan mustaqim, na masahaba wako baina ya dhalalataini, njia yao ndiyo ya haki iliyoko katikati ya tarafai naqid, baina alghulu waljafa, wako katika njia ya katikati iliyonyooka, uongofu ambao uko katika njia iliyonyooka. Haya ni maneno makubwa aliyozungumza al-Imam al-Khalifa al-Adil Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala. Na ni katika tabi'in, katika ulama, katika ahlul hadith rahmatullahi ta'ala alayhi. Alitawala kwa miaka miwili peke yake, na huyo radhiallahu anhu arda alifariki akiwa na miaka 40, bado kijana, akiwa na miaka 40. Lakini yale aliyoacha nyuma katika turathi na ilmu ni kubwa sana, yatosheleza haya maneno mazuri aliyozungumza rahimahullahu ta'ala. Na kama nilivyotaja kwa leo nitatoshelezeka na kuyaeleza haya, na naona wakati umesonga, nitatosheleka hapo insha Allah ta'ala. Nasal Allah yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la kilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.